Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I am doing a follow-up on Sharon's case. Sharon alikufia Saudi Arabia. Ili happen ni kama yeye alikuwa ametoka na passport yake according to the information nimepata from reliable source. Alikuwa ametoka na passport yake, na unajua hata ukitoka na passport yako kwa Mwarabu haiendi kukusaidia. Dalala ataichukua. Hakuna, unaona yale maisha unakaa kwa Mwarabu ndio pia dalala tu ni Mwarabu mweusi. So walichukua passport yake, na unajua ina complicate sasa hii kesi ya Sharon kuletwa nyumbani. So ni kama hata boss wake anasema hana passport, alienda nayo. So huyu dalala mwenye alichukua hii passport ameikuamilia. Yes, watu wanasema Sharon asaidiwe, Sharon asaidiwe, lakini kuna there are some requirements kwanza watu wanafuata. So kama hiyo passport yake huyo dalala amekataa kupeana, amekwama nayo. The same dalala alikuwa anasema Sharon alikuwa mgonjwa, alimpeleka hospitali mara mingi. Na huyo mama dalala amekaa 15 years Saudi Arabia. Na wale wasichana wadogo, hata mkiangalia tu vizuri mtaona less than 30 years ndio huwa wanakufa. Kwa sababu wamepata hao mashosho pale nje, hao mashosho wamekita mizizi, ukileta kujua wanakumaliza. So huyo msichana amekwamilia passport ya Sharon. So the same same dalala akiulizwa medical report anasema si Sharon wa kwanza kukufa. She's just taking the death lightly, ni kama ni kitu ya kawaida. So akiulizwa anaona ni kama atishiki. Nasikia tu watu wananiambia huyo hutamuweza, sitamuweza, lakini siku yake itafika. So anasema yeye mambo na kifo ya Sharon haimshtui, mtu asimwombe medical report. Sio Sharon wa kwanza kukufa. On the other hand, the family is crying. The mother is crying. You can see the way Sharon's mother is crying. Aone apate msaada. Then kuna mtu mwingine sasa anafanya hiyo maisha ya huyo hata mwili kufikishwa nyumbani inakuwa ngumu. Tayari ameshachanga pesa 600,000 Kenyan money ni yenye atakula, hata kama Sharon alikuwa na deni lake. Oh, ametumia jina la Sharon kuchangisha pesa mingi and she's not ready even to help. Apatiane hata passport, hata medical report hakuna. Mama ndio huyu analia na mtoto. Tunaishi country gani? Tunaishi world gani? Mbona watu wanakuwa inhuman by the way? Just listen to what Sharon's mother is speaking. Ndio ikiwa uko na heart, if uko na heart unaweza kusaidia huyu mama, you can share this video, unaweza kumsaidia in any way. Lakini sometimes let's reason kama binadamu. Let's reason kama binadamu because this mother is going through a lot. Na sasa kuna wasichana wengine hapo mmefungua tu midomo hivi na mnakula kula pesa ya maiti, itawapeleka wapi? Umekwamilia passport, hutaki kupeana medical report, unasema sio yeye wa kwanza kukufa. Hata wewe utakufa siku moja. Huyu dalala ni mtu anakaa kwa kijiji ya Mapakistani tu. Sasa anaona tu amefika, siku yako iko njiani. Ndio yangu iko njiani pia, lakini yako pia iko njiani, lakini vitu zenye unafanyia watu hai make sense, hai make sense hata kidogo.
Tena kuna dawa ile nanunuanga, hawezi lala bila hiyo dawa. Hata ilikuwa hapa, ziko hapa hivi, hawezi lala bila hizo dawa. Kwa hivyo mtu anataka kuchangia maneno kwa mwili ya Sharon, tafadhali, haujui yako itakuwa lini, haujui ni nini itatokea kwako. Tafadhalini, juu hata nifanye nini hata rudi, hata nilie, hata nifanye nini hata rudi. Lakini naomba kila Mkenya mahali uko, vile unaniona hivi, niko tu vile mnaniona hivi, mnisaidie mwili ya mtoto yangu Sharon akuja Kenya, niende nikamzike, niende nione Sharon, nimuone tu mwenyewe, niende nimzike na nijue nimezika Sharon. Mimi sina maneno ingine. Na mwenye uko na roho ya utu, angalia tu mtoto vile hako, mnaangalia tu mtoto vile hako. Mimi mwenyewe sina nguvu.
Yenye nasema huyu mtoto nitamlinda. Sharon alikuwa ameenda kutetea maisha ya huyu mtoto wake, na siwezi jua ile kitu. Naomba tu usaidizi. Juu hata huyu mtoto huwezi wachia ule mtu amjui, mwambie nishikie huyu mtoto nikimbie mahali. Hapana, mpaka lazima ule mtu anajua huyu mtoto ndiye anaweza kubaki na huyu mtoto. Tu ni shida. Hata hii ya Sharon naona itapuka, lakini ya huyu mtoto ndio shida kubwa kwangu. Munisaidie jamani, mtu yeyote mahali yako, kila mtu vile ananiona, vile nakaa, vile nalia machozi yangu mbele ya Mungu, munisaidie, munisaidie tu mwili ya Sharon ifike Kenya nimzike. Nitakuwa na furaha juu nimeshaona mwili ya mtoto yangu imesharekesha Kenya. Hiyo tu ndio niko nayo. Na mwenye anaona huyu mtoto, tafadhalini, sitaki unipatie nikule, hapana. Saidia huyu mtoto juu hata kama ni njaa, mi naweza kaa hata njaa ama hata nilale njaa, lakini huyu mtoto mumsaidie tu. Yangu ni hiyo.
Guys, I'm out.
Mike Sonko mahali huko na watetezi wote wa Kenya, munione, muniangalie vile nahangaika. Sikujua naweza hangaika hivi, lakini munisaidie.
Guys, I hope you've heard. Mimi hata I don't know what to say. As you can see, director, unaweza ona tu mahali mama anaishi. Hapa ndo, hii ndo place mama anakaa na huyu mtoto. I don't know what to say, but guys, let's just share this video, tuombe hii familia. If you have 50 bob, nilisema hata si lazima uko na pesa mingi. Kutoa ina ni moyo. Whatever small you have, anything small you have. Mi huweka hapo, nikiweka video huwa naweka till hapo chini. Kindly send something. Niko na over 28,000 subscribers. Mtu akituma 50 bob, 50 bob, hiyo ni pesa mzuri sana. Let's support the family, whatever small we have, to share na wao and also.